Moses Okech, hakika mteja hapatikani kwa wingi zaidi. Aliyekuwa mwaniaji wa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu, Gladys Chania, ambaye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya mumewe George Mwangi, atafikishwa mahakamani hapo kesho. Chania pamoja na washukiwa wengine watatu wa mauaji hayo walikamatwa siku ya Jumamosi na sasa wanawasaidia polisi na uchunguzi zaidi. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Takriban siku 3 tu baada ya mwili wa marehemu George Mwangi kupatikana ukiwa umetupwa kwenye msitu wa Kieni, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, hatimaye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Gladys Chania, ambaye ni mumewe, pamoja na washukiwa wengine watatu watafikishwa mahakamani hapo kesho. Siku chache tu kabla ya mauaji hayo kufanyika, Chania alirekodi video kwenye mtandao wa Facebook akiimba, video ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wanaosema kuwa tayari mauaji hayo yalikuwa yametekelezwa na yeye kama mshukiwa mkuu. Kwenye video hiyo, Chania anaonekana kuwa mtulivu na mwenye furaha huku akiimba nyimbo za Injili, jambo ambalo limeibua gumzo miongoni mwa watumizi wa mitandao.
Ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
Maafisa wa polisi kutoka idara ya upelelezi walifanikiwa kunasa vifaa vilivyotumika kutekeleza mauaji ya Mwangi pamoja na gari ambalo kwa mujibu wa makachero lilitumika kuubeba mwili wa marehemu kabla ya kuutupa umbali wa kilomita 18 kutoka eneo ambalo mauaji yalitendeka.
And confirm that the vehicle which was involved is with us. Already that one we have impounded. And I can see also some of the weapons which were used, we are in possession of them.
Polisi aidha wamegundua kuwa aliyekuwa mfanyikazi nyumbani mwa Mwangi pia hajulikani alipo.
I can see it's among the one of the worst one. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene.
Hadi kufikia sasa, makachero wa idara ya upelelezi bado wamekita kambi katika boma hilo. Shadrack Kareria, LookUP TV.